Kwa wafanyabiashara wanafahamu, kwenye biashara huku tulikuwa tuna tatizo sana na mfumo wa ukusanyaji wa mapato. Huku rais aliondoa nguvu kwamba uwezo ukakusanya kodi kwa kutumia nguvu. Hilo ndio lilikuwa kubwa sana kwa wafanyabiashara. Saizi wawekezaji wanaongezeka kwa sababu mazingira ya biashara ambayo ameyaweka kwa utashi wa rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, maana yake sasa wafanyabiashara wanafanya biashara zao na wanalipa kodi bila bughudha yoyote, lakini wanalipa bila pressure. Biashara zinaongezeka, zinakuwa kwa sababu ya mazingira. Wafanyabiashara wanahitaji sana mazingira ya kufanyia biashara zao. Leo tumeshuhudia wafanyabiashara wengi wamefufua biashara zao, wengi kufufua kwa biashara wafanyabiashara biashara zao, maana yake ni kuongeza mzunguko wa fedha huko kwenye mitaa yetu na kwenye vijiji vyetu, lakini na kwenye majiji yetu na kwenye miji yetu. Kwa hiyo hii kuongeza mzunguko wa fedha, maana yake upatikanaji wa huduma unaongezeka kwa kiwango cha juu, kwa sababu sasa hela inahama, inaenda kwa mtu fulani, kwa mtu fulani, kwa mtu fulani, inakuja kumfikia mpaka mtu wa chini kule juu, naye akifanya biashara yake ya chini basi anaweza akapata vizuri sana. Kwa swala la biashara tumeona namna ambavyo ameliboresha na ameliwekea kwa wakati mwafaka, na akati anaingia tu akatamka kwamba sitaki kuona akaunti za wafanyabiashara zikifungiwa. Ndivyo anachokifanya, na siku zote tumekuwa tukimwombea kwamba Mwenyezi Mungu ampe afya, lakini mwisho wa siku ampe hekima, lakini amjalie umri mrefu ili aweze kutimiza ndoto ya Watanzania ambayo Mungu aliweka juu yake. Kwa sote Watanzania tuendelee kumwombea na tuendelee kumtia moyo kipindi hiki chote ambacho anaanza sasa safari nyingine ya kuendelea kuongoza kwa miaka mingine inayokuja, basi sote tuwe kipaumbele na sote tuyaseme haya ambayo rais ameweza kuyafanya, kwa sababu yanasaidia sana watoto wetu kujua, lakini wananchi wetu kujua kazi ambazo anazifanya Mheshimiwa Rais, lakini kumwombea mbele ya Mwenyezi Mungu ili Mungu aende kumpa afya, lakini aendelee kumpa moyo, kwa sababu kuongoza watu kunahitaji kidogo uwe na moyo, uwe na hekima, lakini uwe na huruma kama ambavyo ameonesha Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan.
Ni dhahiri shahiri Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameweza kujipambanua kwa dhati azma yake ya kuleta maendeleo katika taifa letu. Ni budi nasi kuzingatia na kuunga mkono mafanikio haya kwa kushiriki vyema kutunza miundombinu ya sekta zote, lakini pia kushiriki kikamilifu katika kuyalinda na kuyaendeleza mafanikio ya maendeleo haya.